Kama ni mara yako ya kwanza kufungulia chaneli hii ya Jiver Kasigara Kagoma, nadhani wateja wangu au viewers wangu mmekuwa mkifuatilia sana kazi zangu ambazo nazifanya. Hii nayo ni miongoni mwa kazi ambayo nimepewa nifanye. Kwa hiyo ninawaomba sana wateja muendelee kufuatilia chaneli yangu. Na hii ni nyumba unaweza ukaona kama vile kenchi zimekwenda hewani sana. Ni kwa ajili ya mazingira haya tuliopo. Mazingira tuliopo yanakuwa na unyevunyevu wenye asili ya chumvi hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo inapoinuliwa nyumba kidogo ikainuka zaidi, inasababisha unyevunyevu ule wa asubuhi na mapema utiririke na kuliacha bati kavu kwa ajili ya kuepuka kutu. Nadhani mtakuwa mmenielewa. Kwa hiyo unyevunyevu unapokaa sehemu yenye slope, mteremko mdogo, unajikuta unakaa kwa muda, alafu inafanyika process ya ku rust, yani kuleta kutu. Inafanyika kitendo cha kuleta kutu. Kwa hiyo ninawatakia wateja wangu kila laheri katika kazi hizi, muendelee kunisapoti kuangalia kazi, na nitaendelea kuwapostia muone jengo linaendeleaje. Na pia jaribuni kunitafuta katika mtandao wa YouTube. Unaweza ukapiga simu kwa 0766555867 ukanipata. Mara nyingi nimekuwa nashindwa kutoa namba za simu sana kwa sababu ya kuna watu wengine wanakuwa na usumbufu fulani ambao unakuwa sio mzuri. Mtu anaweza akakuambia mambo ya ajabu na wakati wewe uko kwenye, mimi nipo kibiashara. Kwa hiyo mimi hii ni ofisi yangu, nataka mtu aje kwa ajili ya masuala ya kiofisi na sio mambo mengine, kwa sababu hii ni ofisi na hii ni kazi ambayo mimi najua inaniingizia maslahi. Kwa hiyo piga simu hii ukiwa una habari ya mambo yanayohusiana na ujenzi, unataka ushauri, yani kila kitu chochote kile kinachohusiana na ujenzi unaweza ukapiga hii simu. Tofauti na hapo hapana. Na ningependa kuwaambia kwamba nyumba hii nimeijenga. Kama unafuatilia sana kazi zangu, hii nyumba nimeijenga mwaka jana hapa Dar es Salaam Boko, lakini bahati nzuri mwenye kazi alifly akanirudisha nije nifanye finishing ya kupiga bati. Kwa hiyo ninawatakia wateja wangu utazamaji mwema wa kazi inavyokwenda, na nitaendelea kuwapostia video zangu nyingine kwa ajili ya kuendelea kuona italeta mtazamo gani. Nawashukuruni sana, asanteni kwa kuendelea kutazama kazi zangu. Karibuni sana. Unaweza kuona nyumba nyingi zinawahi kuota kutu kwa sababu mabati yanakuwa yamelala sana. Hilo nalo ni tatizo. Kwa hiyo hakikisha nyumba yako inakuwa na slope kali. Ndio maana unaweza ukaangalia wazungu wao wanakuwa na nyumba zao zinakuwa na miteremko mikali, na kama hawajaweka mteremko mkali ujue kuna sababu maalum ambayo inasababisha wafanye hivyo. Aidha bati wanazokuwa wamezitumia zinakuwa na aluminium nyingi. Sasa ikiwa na aluminium nyingi haziwezi kuota kutu, haziwezi. Kwa hiyo ninawashauri wateja wangu jaribu kutumia mbinu mbadala kuepuka hii hali ya kutu, maana kutu imekuwa ni changamoto sana mwambao wa bahari ya Hindi, kwa kuwa bahari yetu inakuwa na chumvi. Kwa hiyo tunatakiwa tujaribu kutumia mbinu mbadala kupunguza madhara angalau. Hatuwezi kuyamaliza maana ni natural, hii ni hali ni halisia, ni hali yenyewe ya eneo lenyewe ndivyo lilivyo, lakini Tukatumia baadhi ya mbinu kutengeneza vitu ambavyo vinaweza vikasababisha kutu ikapungua angalau, ingawa hatuwezi kuiepuka kabisa, angalau tunajaribu kupunguza. Na wakati mwingine bati linapokuwa halina mteremko, kuna majani yanadondoka pale, yanaganda, yanakaa pale. Kuna watoto wanaweza kuwa wanacheza cheza mipira inafika kule juu ya bati inaganda. Matokeo yake sasa unajikuta vile vitu vinaleta kutu haraka, unakuta bati linatoboka. Na ndio maana unaweza ukaona ukashangaa bati linatoboka sehemu moja tundu. Unaweza ukafikiria kwa nini limetoboka sehemu moja tundu. Kuna kitu ambacho kilikaa pale kikasababisha kutu likalika bati na likatoboka. Kwa mfano kama hizi nyumba tunaziita hidden roof. Hizo nyumba zina faida chache, lakini zina hasara nyingi. Kwa mfano hidden roof unapokuwa umeijenga, kwanza lazima bati lilale. Linapokuwa limelala sana linasababisha kutu. Halafu pia hidden roof unakuta imezungukwa na tofali upande zote, kwa hiyo bati inakuwa katikati, kiasi kwamba kupoteza unyevunyevu inakuwa sio rahisi. Halipotezi unyevunyevu, maana jua linapowaka linapiga baadhi ya sehemu, linazuiliwa, ule mwanga wa jua unazuiliwa na kuta zile za hidden roof, kiasi kwamba inasababisha. Hidden roof ni zile nyumba za kujificha ambazo hazionekani bati, ndugu mtazamaji wangu au msikilizaji ambaye unanisikiliza, ili niweke vizuri, hidden roof maana yake ni bati iliyojificha. Hide maana yake ni kujificha, roof ni ndio hiyo, ndio pasa iliyojificha. Kwa hiyo unajikuta vitu uchafu na takataka nyingi zinapokuwa zimekaa kule juu ya bati haziwezi kutoka kwa urahisi, kwa sababu hidden roof inakuwa na kuta zimezuia bati lisionekane. Kwa hiyo unakuta ule uchafu, material yote ya uchafu yanakaa juu ya bati. Kwa hiyo inasababisha bati linaoza kwa haraka sana. Kwa hiyo ndugu mtazamaji wangu, hiyo uimaki kabisa. Tutafanya sawa, ni nyumba zimekuja, lakini tukumbuke, mnikumbuke mimi nimesema hayo, hata kama injinia amekuambia hii iko hivi, lakini mimi nimesema, na mwisho wa siku utakuja kulikumbuka maelezo na kuwa nimekupa kwamba ni maelezo ya namna gani. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo hizi hidden roof tuzijenge, kwa sababu ni mlipuko wa fashion ulioingia ambao hauangalii mbele kuna kuwaje. Tena kwa mfano kama wakazi wa Dar es Salaam, pwani pwani yote, nisingewashauri kabisa kujenga nyumba hizo kwa ajili ya hali halisi. Lakini kama unaweza ukajenga hiyo nyumba ukaweka geji 28, 26, hiyo inakuwa sio mbaya. Ukiweka geji 26, 28 nafuu, kwa sababu hizo ni bati zenye nguvu na bati zinazovumilia chumvi chumvi kwa muda mrefu. Lakini kama utafanya hiyo nyumba ya hidden roof afu uwezekee bati zetu hizi nyeupe, ndugu yangu, kabla hujazeeka tu utahitaji kubadilisha bati. Sasa utakuwa ni mtu wa kuwaza kuwezeka tu miaka yote, hamna mambo mengine ya kufanya. Kwa hiyo jaribu kuwa makini sana na unachokifanya. Unaweza ukanifuatilia, ukanipigia simu kwa ushauri zaidi, nikakuelekeza, nikakushauri ambacho najua, kwa sababu na mimi kuna mengi nisiyoyajua, lakini yale machache ninayoyajua naweza nikakuelezea, ingawa kuna mtu mwingine labda anaweza akayapinga. Unajua madhara ya muda mrefu kidogo huwa sio rahisi sana mtu kuyaamini. Ndio maana tunaambiwa uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya zetu, lakini kwa sababu ni madhara yanayotokea kwa muda, mtu anaweza asijue madhara yake. Lakini hidden roof hizi Kwa mazingira yetu haya ya Dar es Salaam hapa, kwa sisi maskini nisingeshauri, lakini kwa mwenye pesa zake haina shida, maanake bati zinabomoka bomoka, anabandua zote, anaweka bati nyingine. Lakini kwa wenye hali yangu na mimi akina kajampanani kama mimi hapa, ni bora hizo tungeziacha tukatumia mfumo wa open roof ambayo ni uwezekaji wa kawaida, na tunaongeza slope kidogo inakuwa kali kwa ajili ya mteremko. Hivyo siku zinaenda, sisi wenzangu na mimi ambao hatuna hela, lakini wao wenye hela wao ni sawa, hata watakufanya chochote, manake ana uwezo wa kubadilisha chochote kwa wakati wowote, kwa sababu pesa ipo. Lakini sasa mimi Jiver hapa nisiwe na kitu, hali yenyewe ngumu hii, kula kulala ni shida. Lazima niwe makini na kile ninachokifanya, manake wengine uzeeni hatuna pension, kwamba nitakuja nizeeke alafu pension itafanya jambo. Hapana. Wenzetu wafanyakazi wa serikali wana pension, anaweza uzeeni anabomoa kila kitu, anawajenga upya. Sasa sisi wengine tuwe makini, tusiige vitu ambavyo vitakuja kutusumbua uzeeni. Mi naomba niwashukuru sana watazamaji wangu. Unaweza ukasubscribe, ukacomment, ukashare kama utapenda, sio lazima. Ukijisikia ni share au ni like sawa, ukiona upotezee yote sawa, maana tunashauriana, tunasaidiana mawazo. Basi baadaye mi niingie jobu, nipande huko juu.